Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Nisomee Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, twende nao mpaka ule mstari wa 10, wa 11.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ehe. Ehe.
Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Mhm. Mhm.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Ehe.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Ehe.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Eh. Ndio.
Amen.
Sema wao wamwombao.
Wao wamwombao.
Andika kurudisha vipawa vilivyotekwa. Kurudisha vipawa vilivyotekwa.
Tekwa.
Rudia nilichosema
Kurudisha vipawa vilivyotekwa.
tena.
Kurudisha vipawa vilivyotekwa.
Kurudisha vipawa vilivyotekwa.
Tekwa.
Rudia tena.
Kurudisha vipawa vilivyotekwa.
Rudia tena.
Kurudisha vipawa vilivyotekwa.
Yuko wapi yuko tayari leo kurudisha kila kipawa kilichotekwa?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maombi haya ya siku 9 ambayo Yesu ameniweka lockdown
Ndiyo. Ndiyo.
siku 9, na ninaanza leo.
Ndiyo. Amen.
Haijalishi siku ya 9 nitakuwa naonekana vipi, lakini katika lockdown hii, sema amen.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Katika lockdown hii lazima kipawa kilichoibiwa kwako kirudi kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Lazima kirudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima kirudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wengine hawaamini. Halo?
Amen.
Mkawatangazia Arusha nzima waje waone kuhani anayeweza kufunga siku 9.
Ndiyo. Amen.
Kavu.
Ndiyo.
Lazima hatima ya kile Yesu alichokusudia kwenye maisha yako ya duniani kitaonekana kupitia kongamano hili.
Ndiyo. Amen.
Nasema kitaonekana kupitia kongamano hili.
Amen.
Na kuna watu ambao wakiwa katika maombi haya kuna vitu vitaanza kufunguka kupitiliza.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wataanza kutafutwa na watu ambao walikuwa wamesahau au wakawaambia kwamba hawatambui, lakini kupitia maombi haya unakwenda kukumbukwa kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Hatima ni kile ulichoitiwa, ni kile ambacho unatakiwa ukifanye na kinaleta matunda maishani mwako.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wameumbwa kabisa, wao ni wafanya biashara.
Ndiyo. Amina.
Halo, tena wafanya biashara wakubwa, ndicho alichoitiwa.
Amen. Amen. Ndiyo.
Kuna watu wameitwa duniani, wao ni madaktari.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Udaktari wa kipawa,
Amen.
mfanyabiashara mwenye kipawa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Leo hii kuna kilio kikubwa sana cha watu wengi kunyang'anywa nyota zao, watu wengi kunyang'anywa hatima ya maisha yao, na mtu anabaki kuwa kopo.
Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Nikileta makopo mawili ya Blue Band, tuko pamoja?
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Makopo mawili ya Blue Band, moja likawa na Blue Band, lingine likawa halina Blue Band.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiyatazama makopo yote yale mawili kwa mbali, utasema yale ile ni Blue Band.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Umeelewa?
Ndiyo.
Lakini ngoja ufunue, ufanye nini?
Ufunue.
Ufunue, ufungue. Ufungue lile kopo la Blue Band.
Ndiyo.
Utakapofungua ile ambayo utakuta Blue Band, hutaita kopo, utaita hii ni Blue Band.
Ndiyo. Amen. Amina.
Na lile ambao ile kopo ambalo halina Blue Band utaita kopo.
Ndiyo. Amen.
Kuna watu ni mfano wa kopo.
Amina.
Unamwona ni mwanadamu, unamwona anaishi kama wengine, lakini kwenye ulimwengu wa roho tayari kuna kitu kimeibiwa ndani yake.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Sasa amekuwa kopo.
Amen.
Hata usiposema ameni utafunguliwa tu.
Amina.
Hata ukikataa kusema ameni kitaeleweka tu.
Amen.
Halo?
Amen.
Rudia tena, mwambie una Blue Band.
Una blue band.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Rudia tena, sema una Blue Band.
Una blue band.
Blue Band ni nini?
Ndiyo.
Ni kipawa kilicho ndani yako.
Amina.
Blue Band ni nini?
Ndiyo.
Ni kile kitu cha pekee kilicho ndani yako.
Amen.
Kuna watu wengi hawajui vipawa vyao.
Ndiyo.
Hawajui vipawa
vyao.
Kuna watu wana vipawa vya kusaidia wengine na kuwavusha kwenda mahali fulani katika viwango vingine.
Ndiyo.
Lakini umeshindwa kutumia kipawa chako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao wana vipawa vya ufundi, lakini umeshindwa kutumia mikono yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umeenda kuajiriwa. Kumbe kipawa chako ilikuwa ni ufundi na ungefanikiwa katika ule ufundi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huo ufundi wowote.
Ndiyo.
Lakini unaotumia mikono yako.
Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Shetani hana habari na mtu asiyekuwa na kipawa.
Ndiyo. Amen.
Okay.
Ndiyo.
Shetani hahitaji makopo.
Amen.
Shetani anahitaji Blue Band.
Amina.
Haujanielewa nachoongea hapa?
Amen.
Shetani hataki mtu yeyote ambaye hana kipawa.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Shetani anahangaika na wenye vipawa.
Amina. Amen.
Okay, labda nikusaidie.
Ndiyo.
Shetani hahangaiki na kichaa.
Amen.
Mtu ni kichaa, tayari ni kichaa. Shetani ashamaliza kazi yake, hana haja naye.
Amen.
Shetani anamtafuta yule mtu.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yule mtu ambaye ndani yake ana kitu cha tofauti.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Yule ndo anayetafutwa.
Ndiyo.
Yule ndo anayetafutwa.
Amen.
Yule ndo anayetafutwa.
Amina.
Na usishangae.
Ndiyo.
Ndio maana watu wengi wanashangaa. Mbona mtu aliyeokoka ana vita vikubwa?
Ndiyo.
Si una Blue Band?
Amen.
Mwambie mwenzako ukiwa na Blue Band, mwambie ukiwa na Blue Band lazima utatafutwa.
Ndiyo. Lazima utatafutwa.
Lazima utatafutwa.
Lazima utatafutwa.
Lazima utatafutwa.
Lazima utatafutwa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiwa na Blue Band utafanya nini?
Unatafutwa.
Eh?
Unatafutwa.
Utafanya nini?
Utatafutwa.
Utatafutwa.
Ndiyo.
Lakini usipokuwa na kitu huwezi kutafutwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana nimesema kwenye kongamano hili kuna watu watakwenda kukutafuta wewe.
Amina.
Kuna watu waliokusahau watakukumbuka.
Amen.
Kwa sababu Blue Band imerudi kazini. Kwa sababu Blue Band imeonekana ndani yako.
Amina. Amen.
Ruka juu sema Blue Band lazima irudi.
Blue Band lazima irudi.
Inarudi umekaa. Sema amen.
Amen.
Sema Blue Band lazima irudi.
Blue Band lazima irudi.
Halo.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Wangapi wako tayari kurudisha Blue Band?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Simaanishi Blue Band ya dukani. Ila nimetoa mfano wa Blue Band.
Ndiyo.
Ila simaanishi Blue Band ya dukani.
Amina.
Kuna kitu kiko ndani yako.
Ndiyo.
Kile kitu kikikosekana unaitwa kopo.
Amen.
Nani anachukia kuitwa kopo?
Amina.
Nani anachukia kuitwa kopo?
Amina.
Sema sitakuwa kopo.
Sitakuwa kopo.
Kwa jina la Yesu.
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 Sitakuwa kopo.
Sitakuwa kopo.
Mahali popote.
Mahali popote.
Nitakuwa Blue Band.
Nitakuwa Blue Band.
Nitakuwa Blue Band.
Nitakuwa Blue Band.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa Blue Band watu wanatamani kupakwa, kujipaka.
Amina. Amina.
Watu wanatamani kukulamba.
Amen.
Watu wanakuwa, wewe unakuwa mfano wa asali.
Amina.
Asu kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Unakuwa mfano wa asali.
Amina.
Halo?
Amen.
Kuna watu wengi wanawadanganya watu, tena ni watumishi.
Ndiyo.
Wakisema kwamba vitu vingine ni akili tu, uhitaji kuomba, unatakiwa kutumia akili na maarifa, alafu mambo yako yanakaa nini?
Ndiyo. Vizuri.
Sikiliza, wanaopewa vipawa vyema ni wale wanaoweza kuomba.
Amen.
Nasema kongamano hili utaweza kuomba. Nasema kongamano hili utaweza kuomba. Ninakutangazia chochote ulichokuwa unahitaji kwenye maisha yako kitokee.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ninakwambia kinatokea.
Amen.
Ninakwambia kinatokea.
Ninapokea.
Mwambie mwenzako usiache kuomba.
Usiache kuomba.
Fungua kitabu cha Waefeso.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 8.
Ndio. Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Amina.
Akawapa wanadamu Blue Band.
Amen.
Akawapa wanadamu vipawa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Akawapa wanadamu vipawa.
Vipawa.
Na
Amina. Ndiyo.
hivyo vipawa ndivyo vinavyokusaidia wewe kuwa wa maana duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Bila kipawa huwezi kuwa wa maana duniani.
Amina.
Ndio maana unaona serikali yoyote tu unakuta saa nyingine inachagua mtu yule yule kila siku.
Ndiyo.
Huyu waziri, huyu waziri, huyu waziri, akitoka kwa anakuwa waziri wa huyu, kwa sababu kuna kipawa.
Ndiyo. Amen.
Yule mkuu anajua huyu mtu ana kipawa, kwa anamrudisha kwenye ile nafasi.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Anamrudisha kwenye ile nafasi.
Amina.
Ukiwa na kipawa utarudi kwenye nafasi yako.
Ndiyo. Amen.
Utarudi kwenye nafasi yako.
Amina.
Utarudi kwenye nafasi yako.
Amen.
Sema napokea nafasi yangu.
Napokea nafasi yangu.
Kuna watu nafasi zao za ndoa zimechukuliwa na wengine kwa sababu wamepoteza nini?
Ndiyo. Vipawa.
Kipawa.
Ndiyo.
Ukiomba hela kwa mume wako unapokea ngumi badala ya hela.
Ya hela.
Sijasema ni wewe, mimi ninatoa mfano. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa kuhani alinisema kabisa, sijakusema wewe, mimi natoa mfano.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu mwingine.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ni mwanafunzi lakini amenyang'anywa kipawa cha kusoma.
Ndiyo. Amen.
Akitaka kusoma ndo usingizi.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Picha za Kihindi zile za kuongea Kiswahili anaangalia mpaka saa 8 usiku.
Ndiyo.
Kusoma usingizi. Amenyang'anywa kipawa.
Amina.
Amenyang'anywa nini?
Kipawa.
Amenyang'anywa nini?
Kipawa.
Amenyang'anywa nini?
Kipawa.
Amechumbiwa.
Ndiyo.
Amechumbiwa.
Na mahari imetolewa, lakini siku ya harusi mwanaume anabadilisha mawazo, amenyang'anywa kipawa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Nasema amenyang'anywa kipawa.
Amen.
Kuna mtu mwingine ameshika mimba vizuri kabisa, tena ameitunza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, mpaka anasikia na nini?
Ndiyo.
Na uchungu.
Ndiyo.
Anaenda leba, anaambiwa sukuma mtoto, mtoto atoki.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Inashindikana.
Ndiyo.
Wanasema ngoja operation. Operation, mtoto amefia tumboni. Kanyang'anywa kipawa.
Amina.
Hajanyang'anywa tu mtoto, kanyang'anywa kipawa.
Ndiyo. Amen.
Kanyang'anywa kipawa cha kuzaa.
Amina.
Ninaamuru kipawa cha kuzaa kitakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina.
Ndio maana unasikilizwa.
Amen.
Mtu mwenye kipawa anasikilizwa.
Ndiyo. Amina.
Ukiona usikilizwi, huna kipawa.
Ndiyo. Amen.
Nasema kitarudi. Nasema kipawa chako kitarudi.
Ninapokea. Kinarudi.
Kipawa chako kitarudi.
Kinarudi.
Kipawa chako kitarudi.
Amen.
Kipawa chako kitarudi.
Amen.
Yesu alipopaa juu, hakupaa kama show.
Ndiyo.
Hakupaa kama upako.
Ndiyo.
Aliteka vipawa.
Amen.
Afu alivyoteka vipawa, hakwenda navyo mbinguni.
Ndiyo. Hapana.
Hakwenda navyo wapi?
Mbinguni.
Akawapa wanadamu.
Amina.
Muulize mwenzako, wewe kipawa chako ni nini?
Wewe kipawa chako ni nini?
Muulize tena, wewe kipawa chako ni nini?
Wewe kipawa chako ni nini?
Akikitaja mwambie kipo hakipo. Waliokuwepo Jumapili niliwaambia
Ndiyo. Ndiyo.
ni chukizo kwa Yesu kuwa na waumini ndani kanisani, huna watendakazi.
Amen. Ndiyo.
Yesu anafurahishwa na watendakazi, hafurahishwi na waumini.
Amen.
Waumini wanaleta sifa kwenye dhehebu kwamba wako wengi.
Ndiyo.
Waumini ni kweli wanaweza kusaidia maendeleo, lakini Yesu anahitaji watendakazi.
Amina.
Na sio Yesu tu, hata kanisa linahitaji watendakazi.
Ndiyo. Amen.
Hata makuhani wanahitaji watendakazi.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe kazi yako ni nini kanisani?
Wewe kazi yako ni nini kanisani?
Muulize, muulize tena.
Wewe kazi yako ni nini kanisani?
Atasema mimi kazi yangu ni kuomba. Kuomba ni wajibu wa kila mtu. Sema amen.
Amen.
Kazi yako ni nini? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Tafuta kitu cha kufanya.
Amina.
Halo?
Amen.
Ngoja nikusaidie.
Ndiyo.
Unapofanya jambo lolote kwa ajili ya kazi ya Yesu, kwa ajili ya madhabahu, kinachotokea ni kipawa.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na kile kipawa ndio kitaachilia uzima.
Ndiyo. Amina.
Kitaachilia baraka.
Amen.
Haujanielewa ninachosema. Fungua kitabu cha Warumi ili uelewe. Fungua kitabu cha Warumi nikuonyeshe kitu pale. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Warumi sura ya 6 mstari wa 23, soma.
Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti.
Ndiyo. Bali karama ya Mungu.
Bali nini?
Karama ya Mungu
Karama ya Mungu
ni uzima wa milele.
Ni uzima wa milele
katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.
Wangapi wanahitaji uzima kwenye maisha yao?
Amen.
Swali, je, karama yako iko wapi? Karama ni kipawa.
Ndiyo.
Kipawa chako kiko wapi? Karama inaitwa gift.
Ndiyo. Amen.
Kipawa Kiingereza inaitwa gift.
Amen.
Kwa ni kitu kile kile. Kipawa, karama ni kitu kile
kile.
Kipawa chako ndicho kinacholeta uzima.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana kuna watu ili wapone wanahitaji kufanya kazi ya Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ni sawa.
Ndiyo.
Kuombewa ni lazima.
Amen.
Lakini lazima ufanye kazi ya Yesu.
Amina.
Kwa sababu kuna watu wengine anapotumia kipawa chake na magonjwa yanaisha.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na magonjwa yafanye?
Yanaisha.
Na magonjwa yafanye?
Yanaisha.
Yanaisha.
Ndiyo.
Yanaisha.
Amen.
Uliwahi kusikia kwenye Biblia Elia alikuwa anaumwa?
Ndiyo.
Uliwahi kusikia kwenye Biblia Musa alikuwa anaumwa?
Hapana.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Walitumia vipawa.
Ndiyo.
Na Yesu alipokuwa anaomba, Musa na Elia.
Ndiyo.
Musa na nani?
Na Elia.
Watumishi walikuwa wengi.
Ndiyo.
Lakini waliomtia nguvu na moyo Yesu katika hali ya kimwili ya kibinadamu.
Ndiyo.
Unajua hayo yote Yesu aliyaruhusu kwa ajili ya kufundisha wanadamu.
Amen.
Kwa alibeba uhusika wa kibinadamu.
Ndiyo.
Yesu alitiwa nguvu na walio size moja.
Amen.
Musa alifunga siku 40.
Ndiyo.
Elia alifunga siku
40.
Yesu alifunga siku Alipokuwa anaomba Musa na Elia ndio wakafanya?
40. Walimtia nguvu.
Hatukumuona Hosea.
Hapana.
Hatukumuona Hagai.
Hapana.
Tuliwaona waliofunga 40 kama yeye.
Amen.
Haujasema ameni wewe.
Amen.
Haujasema ameni wewe.
Amen.
Haujasema ameni wewe.
Amen.
Siku Yesu akinipa kibali nitafunga 40.
Amina.
Yeye akiniruhusu.
Amen.
Unaona watu wanaona kama haiwezekani. Yanawezekana. Mimi naamini yanawezekana.
Amen.
Mimi na kama uamini shauri yako, mimi naamini yanawezekana.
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 Amina.
Yanawezekana.
Amen.
Yanawezekana.
Ndio.
Ninaongea hili si kwa kujivuna.
Ndio.
Ninaongea hili kukufundisha.
Amen.
Ili ufahamu.
Ndio.
Ili uelewe.
Amen.
Kama Yesu aliweza kunitia nguvu.
Ndio.
Halo?
Amen.
Mwaka juzi.
Ndio.
Halo?
Amen.
Nikitumia maji na juice.
Ndio.
Na tunda moja tunaitwa watermelon.
Ndio.
Nikatoboa siku 54.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi namuomba Yesu niwe saizi yake.
Amina.
Namuomba Yesu niwe saizi yake.
Amen.
Niwe saizi yake.
Amen.
Niwe saizi yake.
Amen.
Niwe saizi yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu utumishi unaongezeka na vitambi kinakuwa. Baraka zinaongezeka na kitambi kinaongezeka.
Ndiyo.
Wewe utakuwa shahidi tukifika ya 9 utaangalia tumbo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Huo mwili usipo utesa mwili, hutaachana na dhambi.
Ndiyo. Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza. Nisomee pale.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake.
Yesu Kristo aliteswa katika mwili wake. Endelea.
Ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
Ninyi nanyi Ile ile.
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Amina.
Aliyeteswa katika mwili ameachana na nini?
Na dhambi.
Ameachana na nini?
Na dhambi.
Katafute kahaba wa makahaba.
Ndiyo.
Mpigishe maombi ya kufunga.
Ndiyo.
Hata angalau siku ngapi? Kavu.
Ndiyo.
Afu mwambie nakuruhusu kwa moyo wote kachape kazi. Kachape
kazi.
Jambazi.
Ndiyo.
Mnyime ugali siku ngapi?
2.
Mpe silaha kafanya nini?
Kazi.
Soma mstari wa 15 hapo hapo tumalizie. Mstari wa 15
Mstari wa 15. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji,
Tunaposema kuteswa katika mwili, usiteswe kwa sababu ni muuaji.
Ndiyo. Amen.
Endelea.
Au mwivi.
Usiteswe kwa sababu ni mwizi. Endelea.
Au mtenda mabaya.
Usiteswe kwa sababu ni mtenda mabaya. Endelea.
Au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Jamani, kumbe umbea na wenyewe umekatazwa.
Ndiyo.
Umbea umefanya nini?
Umekatazwa.
Hebu rudia hapa. Au kama mtu
au kama inarudia.
Au kama
mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Amina.
Ase umemsikia fulani? Eti nasikia amefungua kaduka. Usijishughulishe na mambo ya watu wengine.
Amen.
Wewe una maisha yako hapo, una mambo mengi ya kufanya kwenye maisha yako.
Amina.
Acha kufuatilia mambo ya watu wengine.
Amen.
Kwa wazungu wachawi ni wachache.
Ndio.
Unajua ni kwa nini? Kwa nini unafikiri wazungu wachawi ni wachache?
Ndio.
Kuliko Afrika?
Ndio.
Kwa sababu wazungu hawafuatilii mambo ya mtu mwingine.
Amina.
Kwa uchawi unapungua.
Amen.
Ukianza kufuatilia mtu amekula nini? Amevaa blouse, amevaa sketi. Amevaa nyekundu, amevaa nyeupe. Unachungulia na dirishani unaangalia.
Ndio.
Ule mwanaume amekuja kumtembelea, hajaja kumtembelea. Unapojishughulisha na mambo ya wengine, unafikia hatua sasa mtu anakuwa mchawi.
Ndio.
Tunajishughulisha na mambo mengine kwa ajili ya kuombea watu na wafunguliwe.
Amen.
Sio kufuatilia maisha ya mtu.
Amina.
Amekula nini, amevaa nini, anafanyeje, imekuwaje, imekuwaje. Kuna watu wanataka tuache kuhubiri madhabahuni, nianze kukufuata mgongoni. Ameenda Kilombero, ameenda wapi? Mfuatilie. Ameenda Kilombero. Ameenda wapi? Unamfuatilia nyuma. Hivi huo muda uko wapi?
Hakuna.
Mimi naamini umeokoka.
Ndiyo.
Na kama hujaokoka shauri yako.
Amen.
Sina haja ya kufuatilia huko.
Amina.
Hujasema ameni wewe.
Amen.
Hujasema amen.
Amina.
Kukufuatilia kwangu labda nitakuuliza mbona hujaonekana madhabahuni?
Amen.
Mbona kama kiongozi hujafanya wajibu wako?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu hapa ukimwambia fulani alikuja na nguo gani Jumapili, atakwambia ilikuwa ya kijani alafu sketi ilikuwa ya blue.
Ndiyo.
Maana anajua kufuatilia mambo ya watu.
Amen.
Ninasema leo hii, geuza kibao.
Ndiyo. Amina.
Fuatilia wale waliotumwa kuharibu maisha yako.
Amen.
Wale waliotumwa kuharibu maisha yako.
Amina.
Kupitia kongamano hili, tutawafuatilia.
Ndiyo.
Tutawafuatilia.
Amen.
Kila eneo tutawafuatilia.
Amen.
Kila wanapopita tutawafuatilia.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho tutawafuatilia.
Amina.
Kwenye uchumi tutawafuatilia.
Amen.
Wale wanaofuatilia maisha yako.
Ndiyo.
Wale wasiopenda maisha yako.
Amina.
Simama juu, sema leo na wakamata.
Leo na wakamata.
Ruka juu tena, sema leo na wakamata.
Leo na wakamata.
Ruka juu, sema leo na wakamata. Sema leo kitaeleweka. Sema leo kitaeleweka.
Leo kitaeleweka.
Ninawakamata.
Ninawakamata.
Kwa jina la Yesu. Sema ninawakamata.
Ninawakamata.
Ninawatupa chini.
Ninawatupa chini.
Ninawakanyaga.
Ninawakanyaga.
Sema tena ninawakamata.
Ninawakamata.
Ninawatupa chini.
Ninawatupa chini.
Ninawakanyaga.
Ninawakanyaga.
Sema tena nawakamata.
Ninawakamata.
Ninawashusha chini.
Ninawashusha chini.
Sio tu kuwashusha, sema nawatupa chini. Malizia sasa.
Ninawakanyaga.
Kwa jina la Yesu
ninawakamata, ninawatupa chini, ninawakanyaga.
Kwa jina la Yesu
ninawakamata, ninawatupa chini, ninawakanyaga.
Wanaofuatilia maisha yako
ninawakamata, ninawatupa chini, ninawakanyaga.
Wanaofuatilia ndoa yako
ninawakamata, ninawatupa chini, ninawakanyaga.
Wanaofuatilia watoto wako
wakamata, ninawatupa chini, ninawakanyaga.
Wanaofuatilia biashara yako
ninawakamata, ninawatupa chini, ninawakanyaga.
Waliokuendea kwa waganga
ninawakamata, ninawashusha chini, ninawakanyaga.
Wanaokufuatilia maisha yako
ninawakamata, ninawashusha chini, Ninawakanyaga.
Kanyaga, kanyaga, kasema na wakanyaga, sema na wakanyaga, sema na wakanyaga, na wakanyaga, na wakanyaga wanaofuatilia maisha yangu, ninawakanyaga wote leo hii kwa jina la Yesu Kristo.